Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na ni matumaini yangu umeamka salama kabisa kuianza siku yenye ushindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaitamkia kuwa ni siku yenye ushindi kwa jina la Yesu, na tukatembee kwenye kibali. Asante Roho Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Sifa na heshima ni zako. Amen. Amen. Leo tunaenda kujifunza kwa habari ya Yohana. Tunasoma pale katika, kuna habari moja katika kitabu cha Yohana sura ya 15, nitaanza ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililokwisha kuambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisivyokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Huyo akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi la kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Sasa nikiishia hapa, tunaanza kuona ya kwamba katika kitabu hiki cha Yohana Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Inatambulisha hapa kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Halafu ikaongelewa kwa lugha ya picha, na hii nadhani kwa wale wakulima watakuwa wananielewa sana, au kwa wakulima hii lugha ya picha itaeleweka vizuri sana, ya kwamba yeye Kristo Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Halafu anatufananisha ya kwamba anasema ninyi ni baba yangu ndio mkulima. Halafu anasema kila tawi ndani yake lisilozaa hulitoa, na linalozaa hulipalilia sana. Na nashukuru Mungu nimesha pita pita tu kwenye hizi issue za ukulima, ninaelewa ya kwamba tawi linalozaa hutunzwa sana, tawi lisilozaa hukatwa. Halafu sasa hapa anasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa sababu kila tawi linalokaa ndani ya mzabibu, hilo tawi liko salama. Lile tawi lisilokaa ndani ya mzabibu lazima linyauke. Sasa kuna mambo mawili hapa ambayo nataka tuyaone kutoka kwenye hii kitu kinachozungumziwa hapa. Cha kwanza ni kukaa ndani ya mzabibu ambaye ndio Kristo Yesu. Cha pili ni kuzaa. Kwa hiyo lazima hivi vitu viwili viende sawa. Cha kwamba huu ni mzabibu, tunaona huu ni mzabibu, huu ni mzabibu. Siwezi kuchora vizuri sana. Oh my God. Huu ndio mzabibu. Huu ndio mzabibu. Huu ndio mzabibu. Na haya ndio matawi. Huu mzabibu ni Yesu Kristo, na haya matawi ndio sisi. Anasema hivi, tawi lisilozaa. Kwanza tunaanza kwamba tawi lililo ndani ya mzabibu ndilo lililo salama. Cha kwanza, uko ndani ya mzabibu. Kwanza hili tawi likisha kuwa nje ya mzabibu haliwezi kuchukua chochote kutoka kwenye mzabibu. Kumbuka, unapokuwa ndani ya mti unakula chakula kilichopo ndani ya ule mti, maji ya ule mti, nutrients zile, nutrients zile zinatoka kwenye ule mzabibu zinakuja kwenye matawi. Yale matawi yanapokuwa ndani ya ule mzabibu ndipo yanapozidi kuwa na afya njema. Jinsi ya mzabibu utakapokuwa na afya utatambulika kwenye matawi yake, kwamba matawi yatakuwa na afya njema, yatakuwa matawi yenye kuzaa. Sasa hapa tunaona uko ndani ya mzabibu. Cha kwanza ni kuwa ndani ya mzabibu.
Ndani ya mzabibu. Mzabibu. Hii ni la kwanza. Hapa tunaangalia point za muhimu. Point za muhimu. Cha kwanza ni kuwa ndani ya mzabibu, kwamba uwe ndani ya Yesu. Halafu cha pili ni kuzaa matunda. Kuzaa matunda. Halafu cha tatu, ombeni lolote, ambalo hili ndio linapendwa na wengi, la kuomba chochote, lakini hujui ya kwamba kabla hujaomba lolote lazima cha kwanza uwe ndani ya mzabibu, uwe ndani ya Yesu Kristo. Cha kwamba uwe ni sehemu ya mzabibu, ndio una uwezo wa kuomba lolote. Cha pili, lazima umzalie Bwana matunda. Ni lazima uwe ni mzabibu unaozaa matunda ili uweze kuomba lolote. Ukishakidhi vigezo hivyo viwili, cha kwamba uko ndani ya mzabibu na unazaa matunda, ndio unaweza ukaomba lolote. Mtu anayezaa matunda kwa Mungu aliye hai, anayemzalia Bwana matunda, huyu mtu anaweza kuomba chochote. Ulinzi, ushindi na kila kitu uko ndani yake. Na ndio maana anasema hivi, tawi linalozaa husafishwa. Yaani kuna ajali inaweza ikataka kutokea, imradi kuna mtu ambaye yuko ndani ya mzabibu kwenye ile gari, gari litaenda salama. Yamkini kuna ajali inataka kutokea, lakini Mungu anaangalia na adui anaangalia, anaona kuna mtu humu ambaye, yaani mbona namuona Mungu humu ndani kwenye hii gari, namuona Mungu, siwezi kuleta ajali. Ni kwa sababu kuna mmoja ambaye yuko katika mzabibu, yuko ndani ya Kristo, yuko mahali pale. Na ndio maana ukumbuka hata kipindi cha Sodoma na Gomora, malaika wanaenda, Ibrahim anamuuliza, anauliza, anasema, je, akipatikana wenye haki kadhaa utaangamiza? Anasema sitaangamiza. Kwa hiyo mwenye haki mmoja akipatikana, anayemzalia Bwana matunda, aliye ndani ya mzabibu, hakika hutaangamia. Yamkini upo kwenye ofisi fulani, yani ni kwa sababu wewe unamzalia Bwana matunda, hiyo ofisi itazalisha sana. Hiyo ofisi haitaingia kwenye shida, ni kwa sababu ya mwenye haki mmoja anayemzalia Bwana matunda. Hapa anasema omba lolote utapata, lolote utakaloliomba utalipata, kwa sababu cha kwanza uko ndani ya mzabibu, cha pili unamzalia Bwana matunda. Uko ndani ya mzabibu na maana gani? Hapo unapokuwa ndani ya mzabibu ni kwamba cha kwanza umeokoka, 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 umemkubali Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Siongelee dini hapa tafadhali. Wengi ukisemaga umeokoka anasema oh, dini fulani. Ninasema hivi, kumkubali Yesu mahali popote ulipo, umemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari wewe uko ndani ya mzabibu. Cha pili, unamzalia Bwana matunda. Ndio hapa tunapokuja kusema, jana nilikuwa naongea hapa kwa habari ya mtumikie Bwana kipindi cha ujana wako kabla hazijaja nyakati mbaya, na nikasema tunahitaji spika za kwenda kufanyia injili, kutangaza injili huko. Sasa angalia huyu mtu ambaye anatoa fedha ya kwenda kununulia spika ama ananunua spika, na huyu mtu ambaye anaenda kule kuhubiri, wote kwa pamoja wanamzalia Bwana matunda. Wote kwa pamoja wanafanya kazi ya Bwana. Hata mimi hapa kitendo cha kukuhubiria wewe, halafu wewe ambaye ulikuwa katika hali mbaya unakuja kwenye hali nzuri, ni mimi namzalia Bwana matunda, kwa sababu Bwana anatuwazia yaliyo mema. Bwana hulituma neno, Bwana huwatuma watumishi wake kukutana na watu wake. Wewe ni mtu wa Mungu, atakutumia watumishi, aidha mimi ama mwingine, wote, yoyote yule atakayetumwa kwako, halafu ukalichukua lile neno likawa ni sehemu ya maisha yako, hapo ujue unamzalia Bwana matunda, kwamba yule aliyekusababisha kile kitu cha kimungu kufikia amemzalia Bwana matunda. Kwa hiyo pia naomba nitoe tu himizo hapo na niwatie moyo kwamba kama una uwezo wa kununua spika hii ambayo ya kuchaji, ambayo tunaweza tukatembea nayo mtaani huko na kuhubiri na kushauri, fanya hivyo, umzalie Bwana matunda. Kama una uwezo wa wewe kusema na mimi nataka kwenda, karibu tutaenda pamoja, nayo ni sehemu ya kumzalia Bwana matunda. Sasa baada ya kuwa umefanya hivyo, sasa ndio inakuja akasema hivi, ombeni lolote mtakalo nami nitalifanya. Ukimzalia Bwana matunda, omba lolote utakalo, Bwana atalifanya, kwa sababu uko ndani ya mzabibu, unamzalia Bwana matunda, omba lolote utakalo.
Na naamini kabisa ya kwamba kuna watu watakaoamua kubadilika leo. Kuna watu ambao watasema nilikuwa naishi kihasara hasara. Yaani unaanzaje kufa kama unamzalia Bwana matunda? Yaani unahusika kwa, yaani wewe umekaa pale, wewe ni partner wa huduma hii, wewe ni partner wa Pastor Myamba, unasaidia huduma hii kuweza kusonga mbele. Hilo tawi linakatwaje? Yaani unakufaje kihasara? Kwa nini ufe wakati kupitia wewe Mungu anakutumia kupeleka injili kwa mataifa, kupeleka injili hadi miisho ya dunia? Unaanzaje kufa? Unaanzaje kuumwa? Unaanzaje kuteseka? Unaanzaje kuingia kwenye matatizo? Mungu analifunika, anakufunika. Ni kwa sababu umeamua kutumika, ni kwa sababu umeamua kujenga ufalme wa Mungu, ni kwa sababu umeamua kusema injili itasonga mbele, ni kwa sababu umeamua kusupport injili. Hata wale partners wangu nawaambia, mnamzalia Bwana matunda, kwa sababu hakuna namna mimi ningeweza kuwepo hapa pasipokuwa ninyi kusimama na mimi. Lakini pia wapo wengine ambao watasema sisi tunataka kujitoa kidhabihu kumzalia Bwana matunda, kwamba tutazitoa hizi speaker, tutafuta hizi speaker, aidha utaenda wewe mwenyewe kuzinunua, utatuambia mchungaji, zinanunuliwa wapi, nataka kwenda kununua mwenyewe, tutakuelekeza. Ama mchungaji, tunakutumia hela ukanunue. Yote ni sawa, imradi tunachohitaji ni zile speaker, tuweze kwenda tukahubiri injili, na tutarekodi uone jinsi zinavyofanya kazi, uone watu tutakaowafikia huko ndani, uone jinsi kupitia zile speaker watu watakavyookoka, watu wenye matatizo, watu wenye shida watakavyofunguliwa. Wewe mwenyewe utasema hakika ninamtumikia Bwana. Kila atakayewekewa mikono atakayepona. Ile credit katika ulimwengu wa roho, utakapovishwa taji siku ya mwisho, na wewe taji lako litakuwa kubwa. Utajishangaa, nilikuwa ofisini lakini mbona taji langu ni kubwa? Ni kwa sababu uliwatuma watumishi, ulisapoti kazi ya injili, watu walienda kuhubiri na hatimaye watu wakaokoka. Waliotakiwa kufa na nguvu za giza wanapona, wanakuwa wazima. Waliotakiwa kuteswa na kunyanyaswa, uokovu unaingia kwao na wanakuwa salama. Unamzalia Bwana matunda. Na naamini kabisa ya kwamba wapo watu ambao wako tayari kumzalia Bwana matunda. Kama ndani yako umeguswa na unasema mchungaji, nipo tayari kumzalia Bwana matunda, nataka huduma isonge mbele na natamani niweze kununua hizi speaker, niambie, nitakujulisha sehemu ya kwenda kununua, ama nitakujulisha namna ya kuzituma hizo fedha ziweze kutufikia na sisi twende tukanunue. Yote ni sawa. What we need, kile tunachokihitaji ni ile speaker zile kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema, na nitaomba na wewe sasa kwa ajili ya ushindi siku ya leo, ukaishi maisha ya ushindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, natamka ushindi kwa ajili ya ndugu huyu anayenisikia. Ninaomba rehema na neema zikamfunike katika jina la Yesu. Akatembee kwenye kibali chako Roho wa Bwana, akatembee kwenye ushindi wako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na kila mpango wa nguvu za giza, naenda kinyume na kila hila za adui. Ninaomba Bwana hata kwa ajili ya partners wetu, ninaomba hata kwa ajili ya wale ambao watasimama kwa ajili ya kununua spika na kupeleka injili hata ndani huko. Mungu aliye hai, tunaomba Bwana ukawatie nguvu, ukawaimarishe katika jina la Yesu na ukawashindie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Uwe na siku njema na ushindi katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.